Lakini Tanzania sio kijiji. Sasa hivi tuko kwenye dunia, na kama tulikuwa tunasema leo kwamba mipaka imeondolewa, tunapokuja kwenye ubunifu. Sasa India ni taifa kubwa la siku nyingi kwenye masuala ya teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo tunachokiangalia viwili, kimoja ni kuonyesha Tanzania tuna vitu gani, mifumo yetu ikoje, lakini pili ni maeneo gani wanaweza wakaja wawekezaji. Kwa India kuna vitu viwili, kwanza wawekezaji wanakuja kuwekeza kwenye makampuni yetu machanga, lakini pili zile nini teknolojia ambazo walizonazo ambazo zinaweza zikatumika Tanzania, kwa sababu pia kumbuka pia India pia kuna maskini na matajiri. Sasa kwenye ubunifu kuna bunifu za aina nyingi, kuna bunifu zile ambazo ni kwa ajili ya watu wenye uwezo kidogo, kuna bunifu zile kwa ajili ya wakulima wa chini na wenye pia waweze kufanya kazi kwa bidii na kwa ufanisi mkubwa. Kwa ndio maana hapa tunajaribu kuchanganya hayo yote mawili.
Ina mchango kwa vijana wabunifu kwa sababu inafungua fursa za hawa vijana wabunifu wanawezaje wakanufaika kwenye fursa zinazopatikana India. Kwa hiyo kwa sababu tupo ubalozi wa India na ni Tanzania, vijana wa kibunifu wa Kitanzania, maana yake it means kwamba fursa za India saizi zinaweza kwa namna moja au nyingine zikawafikia pia hawa vijana wabunifu wa Tanzania. Kwa hiyo kuna fursa nyingi, wenzetu India wameshaendelea, kwa hiyo wanaweza wakashare na sisi experience, wanaweza wakashare labda resource, wanaweza wakatupa ujuzi.